Mamlaka ya kitaifa ya ujenzi NCA imetoa kanuni mpya za ujenzi. Maafisa wa NCA wakiwa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, walisema kuwa sheria hizo mpya za mwaka wa 2024 zinafaa kuzingatiwa katika ujenzi ili kuepuka changamoto mbalimbali zinazosababishwa na ujenzi mbovu. Katika warsha iliyowaleta pamoja wadau kutoka sekta ya ujenzi, wenyeji na viongozi wa kaunti, kauli mbiu ilikuwa ushirikiano katika kutekeleza viwango bora vya ujenzi.
Katika juhudi za kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wanaendelea kuzingatia kanuni au sheria za ujenzi, shirika la National Construction Authority likiendeleza vikao vyake mjini Kapenguria limeendelea kutoa wito kwa wenyeji hao kuhakikisha kwamba iwapo wanaendelea na shughuli zao za ujenzi itakuwa ni bora iwapo watazingatia kanuni ili kuhakikisha kwamba wanaepuka maafa mbalimbali ambayo husababishwa na utepetevu katika kanuni za ujenzi.
Tunazunguka kwa makaunti, tumefanya county 14 phase 1, sasa tuko phase 2, zingine 14, that is another 14. Ndo tujulishe county that kuna code mpya, na hii code of course sasa imegeuza mambo ya mijengo, imepatiana guidance of ukijenga vile ile barabara ya kuingia kwa main road unafaa kuweka, pia vile unaweza kutumia madirisha. Sasa hizi nyumba za giza zimekataliwa kabisa, lazima utumie, ujenge vile unatumia natural light yani.
Sisi kama West Pokot tumenufaika sana. Shukurani yetu kubwa pia inaenda kwa PS wetu wa Roads and Public Works, Honorable Joel Arumonyang, kwa kutuma wafadhili wote kutuelimisha sisi kama wakaaji ya West Pokot.
Naibu wa gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Robert Komole aliyehudhuria hafla hiyo alitumia fursa hiyo kutoa wito kwa wenyeji kuhakikisha kwamba wanapokea mwito wa serikali kuhakikisha kwamba wanazingatia kanuni mbalimbali ili kuepuka kupatikana wakiwa wameathirika na majanga mbalimbali ambayo husababishwa na ujenzi mbovu.
Na tunasema ni shukurani kuweza kuleta mafunzo katika sehemu ya mashinani ili watu wetu waweze kujua sheria ya ujenzi na waweze kujenga manyumba bila kutumia njia ambazo ni sio nzuri ama ya labda kusababisha baadaye huo ujenzi uweze kuanguka.
Wenyeji waliohudhuria mafunzo hayo vilevile walikuwa na haya ya kusema.
Tumepata mafunzo makuu kwamba sisi tuko na bahati wenyeji wa West Pokot, maana tumefahamishwa kuhusu mambo haya ya ujenzi, sheria zake, na naamini ya kwamba in future sisi hatutapata shida ya kuadhiriwa na uporomoko ya nyumba kwa sababu tumepata haya mafunzo. Naamini kabisa tunapoelekea kwenda kujenga na kufunza watu wetu, tunafaa kufunza watu wetu kama kiongozi nimepata mafunzo ili nipeleke mambo ya public participation, nifunze watu wa Sigor Central ya kwamba sheria haya tunafaa kuyazingatia.
Andrew Juma, TV47 katika mji wa Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi.